Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kitaendelea kusimamia misingi minne ikiwemo kuamini katika haki za watu, uhuru, ushindi katika demokrasia na maendeleo ya kweli kwa wananchi wake. Chama hicho kimeanza maandamano nyakati za asubuhi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza ambapo kilijigawa katika misafara mitatu huku kikiongozwa na viongozi wakuu wa chama hicho. Mara baada ya maandamano hayo ya amani kukamilika, wafuasi wa chama hicho pamoja na viongozi wamekutana katika viwanja vya Furahisha kwa ajili ya mkutano wa hadhara. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu akizungumza na wafuasi pamoja na wananchi katika viwanja vya Furahisha alikuwa na haya ya kusema.
Zanzibar yote kwa uchaguzi uliopita ilikuwa na wapiga kura 566,000, ina majimbo 50. Arusha, mji wa Arusha na wapiga kura 478,000, ni jimbo moja. Mnanielewa? Ukichanganya jimbo la Temeke Dar es Salaam, ukachanganya na jimbo la Kigamboni, wapiga kura wake ni karibu mara mbili ya wapiga kura wa Zanzibar nzima. Mgawanyo huo wa majimbo, narudia, kila mwaka, kila uchaguzi mkuu CCM wanapata kura 60, wabunge 60. Mnanielewa? Tumechoka. Tunaibiwaje uchaguzi kwa namna nyingine? Tunaibiwa uchaguzi kwa sababu ya utaratibu wa hovyo wa kuandikisha wapiga kura. Wapiga kura ambao wanaandikishwa na tume ni wachache kuliko wanaoachwa, kwa sababu utaratibu wetu wa kuandikisha wapiga kura unasema ni mara mbili kwa miaka 5. Na mnafahamu wote ni mashahidi, tume ikija itaandikisha watu kwa wiki mbili tu, kwa haraka haraka, mamilioni wanaachwa. Ukienda Zanzibar, utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura unasema usipothibitisha kwamba wewe ni mkazi kwa miaka 3 huandikishwi. Yaani Mzanzibari akija Dar es Salaam akakuta kuna zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, anaandikishwa mara moja. Akienda kwao anaambiwa thibitisha kwamba wewe ni wa Vikokotoni kwa miaka 3. Kama na miaka 2 na miezi 11 haandikishwi. Matokeo yake ni kwamba kwa mwaka 2020 peke yake asilimia karibu 20 ya Wazanzibari aidha hawakuandikishwa au waliondolewa kwenye daftari la wapiga kura kwa kuambiwa hawajakaa mahali pao kwa miaka 3. Ndivyo CCM wanavyoshinda, kwa utaratibu wa hovyo wa uandikishaji wa wapiga kura. Tunaibiwa uchaguzi, waheshimiwa, kwa utaratibu wa hovyo wa uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani na uraisi. Uchaguzi uliopita wagombea wetu Chadema wa ubunge 35 waliondolewa kwa sababu ya uteuzi mbovu. Kwenye udiwani wagombea zaidi ya 1,100 wa Chadema peke yake waliondolewa, walienguliwa. Walienguliwa si kwa sababu wana makosa, walienguliwa kwa sababu utaratibu wetu wa uteuzi wa wagombea ulivyo katika sheria ni mbovu, unaruhusu wagombea halali, huna pa kwenda. Sheria inasema hivi, uende mahakama kuu. Sasa mimi ni fundi sana wa kupambana kwenye kesi za uchaguzi. Tawaambieni hivi, huo utaratibu uliowekwa kwenye sheria wa namna ya kutatua migogoro ya uchaguzi mahakamani umetengenezwa kwa namna ambayo badala ya kuondoa waovu waliochaguliwa kiharamia unawahalalisha. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Mwanza, tangu mwaka 65 tulipoanza kufanya kesi za uchaguzi, hujawahi kuona kwenye uchaguzi mkuu wowote wakiondolewa wabunge zaidi ya wawili au watatu. Kwa sababu, si kwa sababu hawaibi, Si kwa sababu hawakosei, bali ni kwa sababu hawaondoleki kwa kutumia taratibu zetu za kimahakama. Tunaibiwa uchaguzi, ndugu zangu, kwa sababu ya tume ya uchaguzi ya mwenyekiti wa CCM. Narudia tena, tunaibiwa uchaguzi kwa kutumia tume ya uchaguzi ya mwenyekiti wa CCM. Mwenyekiti wa CCM siku zote amekuwa rais, na rais siku zote ameteua tume tangu mwaka 62, na rais anateua mkurugenzi wa uchaguzi na anateua wakurugenzi wanaokuja kusimamia uchaguzi na watendaji wa kule chini wanaosimamia vijijini na mitaani. Katiba yetu inasema vile vile wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu, anaweza kuwaondoa. Hawa na CCM wanaosimamia uchaguzi, mnategemewa tutendeeje haki badala ya kumfanya mwenyekiti wao wa chama chao ashinde uchaguzi? Sasa ndugu zangu wa Mwanza na viongozi wenzangu, haya ambayo nimeyasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ambayo nimeyasema, ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa tangu mwaka 95 utayakuta yote haya niliyoyasema. Ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa ile TEMCO iliyokuwa na makanisa, iliyokuwa na asasi za kiraia tangu mwaka 95 utayakuta. Ukiangalia kwenye taarifa za watafiti wa kitaaluma wa ndani ya nchi hii na wa kimataifa, haya niliyoyasema utayakuta. Na mimi nimekaa nayo, nimeyafanyia kazi kwa miaka hii mitatu tangu tulipomaliza uchaguzi mkuu, uchafuzi mkuu uliopita. Kwa hiyo hii kinachosema tumechoka sio kitu ambacho tumekiokota hewani. Tunakisema kwa sababu kimesemwa na watu wengine, na tunakisema kwa sababu kimetuumiza miaka yote hii. Tumechoka kuibiwa uchaguzi na tumechoka kulialia. Sasa kuna mswada umepitishwa juzi, huu ambao tunapiga kelele, miswada mitatu. Swali ni je, miswada hii inajibu matatizo yote haya? Inajibu matatizo yote haya ya tangu mwaka 95? Jibu langu ndugu zangu ni hapana. Haijibu matatizo ya ugawaji wa majimbo. Haijibu matatizo ya uandikishaji mbovu wa wapiga kura. Hayajibu matatizo ya kuengua wagombea wa vyama vya upinzani, na wanaoenguliwa ni wapinzani tu. Tangu tumeanza hakuna mgombea hata mmoja wa CCM ambaye amewahi kuenguliwa. Haya ambayo miswada hii haijibu matatizo ya utaratibu wetu wa kampeni. Hayajibu matatizo ya siku ya uchaguzi, ya nini? Uapishwaji wa mawakala wetu, ya kura za wizi siku ya uchaguzi, siku ya kupiga na kuhesabu kura, ya kutangaza matokeo ya uongo. Miswada hii haijibu matatizo ya mfumo wetu wa kimahakama na namna yake ya kutatua migogoro ya kiuchaguzi.